Vihiga imechelewa miaka nyingi nyuma, si ndio? Mnataka Vihiga iendelee kubaki nyuma? Na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, mupende msipende, hii Vihiga lazima tuinue ipande juu. Ama mnatakaje Vihiga? Si Vihiga inuke jameni, si ndio? That is what we want to do. Na tutashirikiana pamoja na nyinyi, tutashirikiana na hawa viongozi wote, na waomba viongozi tushirikiane. Waswahili wanasema, ndugu wananchi, umoja ni nguvu. Kwa hivyo tukiwa wamoja, tukishirikiana, tutafaulu tukiwa sote. Mwisho, mimi nataka niwaulize wananchi wote wa taifa letu la Kenya, wakiwemo viongozi, ya kwamba Kenya hii inaweza kuwa ni nchi ya maajabu. We have the greatest potential as a nation. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. We have what it takes. We have the men and women. We have the plans and the vision to change this country from a third world country to a first world country. And I am very happy that Bishop here with us, our Archbishop, believes that this country, the same way many of us believe, that it is possible to take this country from a third world country to a first world country. I want to promise you, Bishop, in our lifetime, this country is going to move from a third world country to a first world country because we have the vision for it. I am asking members of parliament, I am asking all leaders, we will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. We need to deal with the challenge of infrastructure. We need possibly 1.5 trillion shillings to deal with roads, rail, and airports. We need possibly another 1.5 trillion shillings to do energy and another 1.5 trillion shillings to do agriculture, so that we bring under production another 2 million acres under irrigation. 4 trillion shillings, 4 trillion shillings is possibly the money we need to be able to move our nation from importing food to exporting products. Making sure that all our regions and areas are accessible because we have roads and rail. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. The same way other nations change their status, move their countries from third world to first world, Kenya can move from a third world country to a first world country in our lifetime. In the next 20 to 30 years, we can move this country to a first world country. Na kwa hivyo mimi nawaambia viongozi hapa wajipange. Mimi nimejipanga kwa sababu hii nchi haiwezi kuendelea kuwa ni nchi ya umaskini, nchi ya watu kukosa njaa, hakuna kazi, barabara ni si nzuri, stima ni kidogo. We cannot, hatuwezi kuendelea hivyo. China waliweza kufanya, Korea walifanya, Singapore walifanya, Malaysia walifanya, Kenya tutafanya. We are going to change our country. Watu wa Vihiga tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze, msikubali watu ambao wanataka kudunisha nchi yetu. Kuna watu ambao wanatabiri mambo maovu kuhusu taifa letu. Kuna watu wakiamuka wanaongea mambo machafu kuhusu taifa letu. Kuna watu ambao mipango yao yote, hakuna mipango ya kupeleka Kenya mbele, ni kudunisha taifa letu la Kenya. Kuna hata wale watu they imagine that Kenya is a failed state. We want to tell them, shame on you. Kenya is not a failed state. Kenya is a blessed nation. Kenya is a great nation and we are going places.
Because we believe in ourselves, we believe in God, and we believe in our country. Sijui kama tunaelewana jameni. Unajua kuna watu unasikia viongozi wengine wanaongea, unashangaa, why are they leaders? If they don't believe in this country, they believe nothing good can come out of Kenya, why do you want to be leaders in Kenya? Give us a break. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So mimi nawauliza wananchi, kuna manabii wa uongo wengi. Tunaelewana? So we want to work together. And I am very confident that working together we can go places. Neno la Mungu kwa Zaburi 133 mstari wa 3 inasema, how good and how pleasant when brethren live together in unity. Yaani Mungu anasema ni ajabu kiasi gani ndugu na dada wakiishi kwa pamoja. Ndio sababu tumeungana katika serikali ya mapana na marefu ya broad based, kwa sababu hivyo umoja ndio mapenzi ya Mungu. Na mstari wa 3 kwa hiyo Zaburi 133 inasema mahali kuna umoja, mahali kuna unity, God commands a blessing. Mungu anaamrisha baraka. When we are united, we can be blessed, we will be blessed. That is what God promises our nation. Kwa hivyo nawauliza ndugu zangu wote, ma MCAs, wabunge, magavana, mawaziri, kila mmoja wetu tuungane, tushirikiane. Kenya hii ni nchi ya maana sana, na Kenya hii tunaweza kupeleka mbele. Na watoto wetu wote na kina mama na wazee, we can all be united and take our country forward. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Vihiga, mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha. Nimepata barua kutoka hawa wahubiri na wamesema wanataka tuwe na kongamano mapema mwaka ujao, na mimi nataka niwaambie niko tayari. Niko tayari. So tutashirikiana pamoja na nyinyi. Mambo yale mengine mengi ambayo tutakuja kusema wakati mwingine, but I'm truly happy, I'm proud. Najua wakati nilipata mwaliko wa askofu nikuje hii sherehe, nikatafuta hii kofia yangu nilikuwa nimepatiwa pale mbeleni, nikasema hii kofia lazima niende naye, si ndio? Ama si ndio? Ndio nikae kama mtu ya divine. Unajua mimi ni mtu wa kanisa la AIC. Sasa AIC na ADC si mnaona inakaribiana hapo, imekosana tu mahali moja. So tuendelee namna hiyo. So otherwise, ndugu zangu watu wa Vihiga, nasema asante sana kwa kutupokea hapa leo. Kazi zile zingine zote nimekubaliana na mbunge wenu Bwana Gimose, nimekubaliana na yeye tutawajengea stadium kidogo hapa Hamisi, tutajenga affordable housing hapo, tutajenga markets hapo, tutajenga hiyo maneno yote. So we are all moving in the same direction and we are all together. Asanteni sana kwa kunipatia pia marafiki wa kufanya kazi na wao. Huyu Prime Cabinet Secretary yuko hapa ananisaidia kazi ya kuendesha serikali. Niko na Waziri Oparanya hapa ndiye ananisaidia kupanga mambo ya cooperatives, na ndugu yetu ama dada yetu sasa hapa Madam Imbunya amejoin team yangu, sasa tunasukuma gurudumu pamoja na yeye, na hawa ni watu wa kutoka hapa Vihiga, si namna hiyo? Na wale wengine wote, na wewe Peru, wewe ni mkurugenzi wa mambo ya maji. Usiwe unangojea mpaka bishop anakuja kuniuliza maji na mimi nishakuweka bodi ya maji. Wewe panga ya maji ya hapa. Ama namna gani? Si yeye ndio mkurugenzi wa Lake Victoria maji? Sasa wewe wacha kusumbua mimi, askofu asiniulize. Akiniuliza tena nitatafutana na wewe. Si namna hiyo jameni? Lakini otherwise asanteni sana ndugu wananchi wa hapa, ninawapenda sana. Maneno yale mengine yote nafikiri tumeyashughulikia. Asante sana, Mungu awabariki na orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki.